Just because I come from some country, some of you maybe feel like we are still colonized in the mind. No. No, we are not. No, we are not.
Bana, huu ni mdahalo mzito unaoendelea katika mitandao ya kijamii baada ya spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani anayejulikana kwamba Tulia Ackson, ambaye basi huyo ni mmoja kati ya kiongozi wa IPU, basi itambulike kwa hivi sasa, basi ni mmoja kati ya mtu ambaye alijibu swali katika njia ambayo watu wengi sana walijiuliza ni kwa nini ameamua kujibu katika staili hiyo, na amewapa majibu ambayo yameenda kuwagusa nyoyo zao na amegusa nyoyo za watu wengi. Kama unavyosikia katika video hii, basi kuna makofi mengi sana ambayo yamepigwa, basi ukionyesha kwamba ni ishara ya ushindi kwa yale ambayo alikuwa ameajibu. Basi lakini pia Diamond Platnumz akaona kwamba hili jambo hili sio jambo la kukaa kimya, basi akasema kwamba wana Mbeya, mnatakiwa mtembee kifua mbele sana kuwa mlichagua jembe Tulia Ackson. Ni jembe ambalo kama hamjui, kila mkoa unatamani Tulia Ackson angekuwa mbunge wao. Picha linaanza, yeye ndio rais wa wabunge wote duniani, yaani wazungu, Waarabu, Wahindi, Wachina, wabunge wote unaowajua wewe duniani, yeye ndio rais wao. Tusikubali kulipoteza hili. Lakini pia akashusha tena ujumbe mwingine, we love you, we trust you and the world proud of you Madam Tulia Ackson, huku akiweka emoji za kuonyesha mikono juu. Lakini pia hakuishia hapo, Diamond Platnumz aliongeza tena maneno mengine kwamba anayojifili katika moyo wake, yani kwa namna moja au nyingine Diamond Platnumz katika ile ameamua kusoma na Tulia Ackson, thank you for continuous make us proud madam. Yani anamshukuru Madam Tulia Ackson kwa kuendelea kumfanya sisi kama Watanzania kuendelea kujivunia kuwa na yeye, kwani ni moja kati ya kitu ambacho amekifanya na kiujumla amejaribu kuonyesha nini ambacho anaweza kusimama nacho na kuweza basi kukitetea katika moja ya kitu alichokiongea katika siku hii ya leo. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.